Yeah, I had a dream, baby, and I had a dream, baby. Oh.
Kaka, kila kitu kitakuwa sawa. Relax bro. Cool.
Namwomba Bwana Rajab. Karibu kae. Bwana Rajab, unajisikiaje?
Dokta, kwa kweli hali sio nzuri. Nipe tu mavuno yangu nijue.
Una wasiwasi sana Bwana Rajab. Labda nikuulize Bwana Rajab, una wapenzi wangapi?
Hilo dokta, sidhani kama linaingiliana na hili. Nipe tu majibu yangu nijue.
Okay. Tumefanya vipimo vyote na haya ndio majibu yako. Sasa sijui uko tayari kwa majibu? Okay. Vipimo tumefanya na vinaonyesha kwamba
Habiba mpenzi. Unajua napenda sana macho yako na lips zako.
Niambie. Hapana, vina nini?
Unajua ukiviunganisha hivi vyote viwili ni kama jua la adhuhuri mpenzi.
Ha? Wewe nao una maneno ya ajabu. Jua la dhuru unamaanisha nini? Eh?
Jua la adhuhuri ni jua la asubuhi ambalo lina rangi fulani vya gold, rangi ya dhahabu.
Hapana, mimi sikuwezi kwa kweli. Nani?
Sister alikuwa ananiuliza nitarudi saa ngapi?
Niambie. Vipi kuhusu jana?
Hey, jana sasa. Jana samahani, naomba niongee na bi mkubwa.
Subiri. Wewe huyo bi mkubwa mamako kila siku unaenda kuongea naye pembeni, unaongea naye nini?
Kuna maana uniamini mpenzi.
Haya, poa.
Nitakucheki baadaye, nitakucheki baadaye. Niambie mpenzi.
Niambie. Mama kasema?
Mama alikuwa ananiuliza tu nitarudi saa ngapi. Shamwambia lakini.
Haya, poa. Niambie. Leo tunaenda kwangu au kwako?
Ehe, hapo umenena sasa. Leo kwangu kwani kitu. Lucy nilitumia kinga. Rehema naye nilitumia kinga. Habiba naenda hivi hivi bwana.
Karibu kaka.
Asante.
Nikusaidie nini?
Naomba kondomu.
Za bei gani?
Hela yote.
Okay. Hizi hapa.
Asante.
Asante. Karibu tena.
Asante.
Haya.
Kaka. Naona chukua tiba hapo.
Ndio tiba muhimu, sijui. Siwezi nikaenda kavukavu.
Hizo ni lazima mtumie kwa sababu nyie hamjiamini.
Ah. Kwa unajiamini sana ni.
Dada, mambo?
Wewe unajiamini sana kaka.
Naomba nitumie, nipatie dawa ya maumivu. Ni za nini hizo? Nina Mary tu.
Eh?
Nina Mary tu.
Unamwamini sana Mary eh?
Sana.
Kaka angalia hapo.
Za nipatie shilingi 500.
Kwa hiyo na Mary amtumiage tiba nini?
Kwa si kwa mara zote kwa sababu tunaaminiana.
Mara mwisho mmetumia lini wewe?
Mara ya mwisho mimi na Mary tumepima mwaka jana. Yeah. Okay, sawa. Nini sasa?
Tangu mwaka jana.
Kinachokushangaza? Okay.
Tangu mwaka jana.
Sasa tatizo liko wapi?
Ah, mmetisha isi.
Si tunaaminiana na rafiki yetu?
Kwa tangu mwaka jana blasa mjatumia nini?
Acha masiala ushaanza sasa.
Da. Ila poa, unajua nini? Kesho tunaweza tukapime bro.
Hapana, kwa siku ya kesho kujipanga kwenda kupima. Labda sema nikusindikize wewe.
Ewa, unisindikize afu tukapime.
Okay, poa, haina shida. Tutaenda.
Basi kesho asubuhi mimi nitakucheki.
Poa brother.
Poa.
One love.
Bwana Rajab. Bwana Rajab.
Naam dokta.
Hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU.
Unasema?
Vipimo vimeonyesha kwamba hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU.
Eh?
Yeah.
Dokta unasema?
Kwa napenda kukupa hongera sana na nitapenda pia uje baada ya miezi 3, lakini pia nitafurahi kama utakuja na mwenzi wako ili wote mje mcheki afya. Endelea kujilinda na hongera sana.
Asante dokta. Miezi mitatu.
Hongera sana. Miezi 3. Baada ya miezi 3 unaweza kuja tena tukacheki afya na tutakupatia kadi hapo utachukua. Kwa hiyo uko salama. Hongera sana. Endelea kujilinda. Sawa Bwana Rajab.
Asante sana.
Sasa hebu naomba niitie nani? Vincent au Lameck kama yupo. Karibu karibu.
Asante. Pole na kazi dokta.
Asante sana. Bwana Vincent.
Yes, naam.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, sijui wewe hapa.
Okay, tuko vizuri. Labda nianze kwa kukuuliza, una wapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja tu. Kwa nini umeniuliza hili swali?
Unajua sisi ni vijana, kwa hiyo maswali kama hayo huwa ni ya kawaida tu. Na michepuko, si unafahamu. Okay. Na pia ningependa kujua labda huwa mnatumia kinga labda mnapokutana na mpenzi wako?
Si kwa mara zote kutanapo, ni kwa mara moja tu.
Unamaanisha kipindi cha hatari.
Yes.
Okay. It's okay. Sasa labda ningependa kuanza na kukushauri kwanza. Unajua kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi au kuishi ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Na unaweza pia kutimiza ndoto zako pamoja na kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hivyo labda niseme tu kitu kimoja. Sijui uko tayari kwa matokeo.
Niko tayari dokta. Niko tayari.
Okay. Tumefanya vipimo vyote kama ambavyo tulichukua damu yako na vipimo vimeonyesha kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Namaanisha una HIV positive. Sasa labda nipende kukushauri tu kwamba huu sio mwisho wa maisha. Bado unaweza kuishi na kutimiza ndoto zako mbali na kuwa unaishi na maambukizi ya virusi hivi. Lakini pia utapatiwa ushauri na saa, na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Vincent, Calm down. Nisingependa ufikie huko kwa sababu toka mwanzo nilikwambia na umeniambia uko tayari kwa majibu. Sasa hebu lichukulie hili kama ni changamoto. Ninachopenda kukushauri tu ni kwamba pindi utakapotoka hapa, hebu jaribu kuja tena na mwenzi wako, naye tujaribu kuangalia ni afya yake iko vipi. Lakini pia tutakuunganisha na mpango hapa kliniki kwetu, huwa tuna mpango wa madawa ili uanze vidonge vya ARV, na natumaini utakuwa vizuri tu. Hebu naomba upumzike kwanza. Hebu naomba ukapumzike kidogo nje.
Simama Johnson.
Bakari, aingie mwingine.
Shika moyo uone vile muhimu wa maisha, jali wengine wewe wepushe balaa. Shika moyo uone vile muhimu wa maisha, jali wengine wewe wepushe balaa. Na hisia zinashika moyo ndani, mimi natetemeka, maisha nayaona kwa upana, wengine wanayachezea. Siku zimebadilika, mwambie mwenzako na wewe, shika moyo uone vile, shika moyo uone vile. Siku zimebadilika, shika moyo badilika, mwambie mwenzako na wewe, shika moyo uone vile, shika moyo uone vile, shika, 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 shika moyo uone vile muhimu wa maisha, jali wengine wewe wepushe balaa. Shika moyo